Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Watu wote hawajui siri hii, ila nataka leo nikufundishe na nikuoneshe siri hii itakayokusaidia kwenye maisha. Watu wengi mafanikio hatujui, lakini yamejificha kwenye siri ya baadhi ya mambo ambayo watu wengi hawajui. Sisi tunapojua mapema tunafanikiwa kirahisi. Maisha ya watu wengi wanatembea gizani, hawafanikiwi, hawastawi, hawawi nyota, si kwa sababu hawaombewi, hawaombi, hawafungi, hawakeshi, hawamtafuti Mungu, ila ni kwa sababu baadhi ya maarifa hatuna. Leo nataka nikupe maarifa nataka kusaidia kwenye maisha. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 7, nami nasoma kwa jina la Yesu. Nataka nikufundishe kwa jina la Yesu. Mithali sura ya 3 mstari kuanzia wa 5, wa 6 wala na wa 7. Maandiko yanasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. 7 na mwisho anakwambia, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Watu wengi hapa duniani hatujui msaada mkubwa uko kwa nani. Ndio maana tunazunguka tukihisi kwa waganga tutapata msaada, tunazunguka tukihisi kwa marafiki tutapata msaada, tunazunguka tunahisi kwa wenzi wetu tutapata msaada, tunazunguka tunahisi watu wetu wa karibu watatupa msaada. Lakini matokeo yake wale watu wamegeuka ni miiba mikubwa kwenye maisha yetu. Tumejikuta badala ya kucheka tunalia, badala ya kufurahi tunaumia, badala ya kuwa watu wakuu tunazidi kupoteana na kuwa watu wasiofaa hapa duniani. Nataka nikuulize mtu wa Mungu unayenisikiliza, ni lini utaanza kujua msaada wako uko katika nani? Yesu Kristo ndo taa, Yesu Kristo ndo njia, Yesu Kristo ndo mwanga wenye nguvu, Yesu Kristo ndo atakufanya mtu mkuu. Unachotakiwa ni kujifunza kulitumia jina lake. Watu wengi tunahisi kutaja tu jina Yesu ndo kila kitu. Hapana, lazima utokee kwamba lile jina ukilitaja linakupa majawabu. Kuna watu wakitaja tu jina Yesu wanapata majawabu. Lakini wewe kwa nini unalitaja kila siku lakini adui haachi kuharibu maisha yako? Leo anza kuliamini, anza kulipenda, anza kulithamini, anza kuliabudu, anza kulinyenyekea, anza kujifunza kulitumia. Unapozidi kumtafuta Yesu na kutegemea akili yake yote na fahamu zake zote na kuenenda katika njia aliyoichagua yeye, na kupa uhakika maisha yako hapa duniani yatafanikiwa. Uovu, dhambi, majanga, mateso, kutofanikiwa, kukata tamaa, mambo ya kidunia yamekuwa ni chanzo kikubwa cha kututenga na uwepo wake. Lakini fadhili za Mungu ni kweli, neema yake ni nzuri, mafanikio yake lazima tuyapate. Leo maombi yangu kwa Mungu, dakika hii lazima akufungue, dakika hii akubariki, dakika hii akupe hekima na akili ya kuweza kujua kwamba ni mambo gani yanampendeza Mungu ili uanze kuyafanya. Maisha yako hapa duniani usikubali kuyateketeza, usikubali kuyatelekeza, usikubali kutomjua Mungu na kumtanguliza Yesu kwenye maisha yako. Ni kweli unaishi hapa duniani, ni kweli unapitia majaribu, ni kweli una vishawishi vya dunia, lakini hayo yote ya dunia hatakufikisha popote. Yesu akawaambia watu na wanafunzi wake akisema hivi, itafaa nini upokee ulimwengu mzima lakini uipoteze nafsi yako? Leo jifunze siri hii na kupa uhakika hautoiacha mpaka uzeeni, na maisha yako hatakosa thamani hata siku moja. Nataka mtu wa Mungu unayenisikiliza nikufundishe na nikuelekeze vitu vya msingi vya kuzingatia. Tuna vitabu sasa viko sokoni. Kuna kitabu cha ndoto, zaidi ya ndoto 200 na tafsiri zake kibiblia na kiroho. Kitabu hiki kinauza sana kwa sababu kina maandiko matakatifu ya kusoma kwa kila ndoto, lakini pia na maombi ya kivita na maombi ya kufungulia baraka na mafanikio kwa kila ndoto. Kitabu hiki ni shilingi 5,000, kipo kwenye mfumo wa soft copy. Tunakutumia popote pale ulipo duniani kwa njia ya WhatsApp na utakipokea ndani ya dakika 2. Lakini pia vipo vitabu vingine vya imani, Nitaishi Milele, Jinsi ya Kuomba, Kufanikiwa Kirahisi, Imani ya Kuhamisha Milima, vitabu vingi ambavyo vyote hivyo utatumiwa pia, vyenyewe ni shilingi 2,000 popote pale ulipo tunakutumia. Lakini pia Vipo vitabu vya mahusiano. Vitabu vya mahusiano vyote package nzima ni shilingi 5,000. Unatumia popote pale ulipo vitabu hivyo, vitabu vitano tunakuzia kwa shilingi 5,000, tunakutumia popote pale ulipo duniani. Lakini pia kuna vitabu vya mafanikio vyenyewe ni shilingi 2,000 mbili, unatumiwa popote pale ulipo duniani. Watu wengi wamepata mafanikio, wanataka kumrudisha ex zao, wanataka kupata ndoa rahisi, wanataka kuponya maumivu ya mapenzi, wengine wanataka kuponya ndoa zao, wengine wanataka kupata ndoa rahisi, wengine wanataka kupata imani ya kuhamisha milima, wengine wanataka kufanikiwa na kuwa nyota na kuwa matajiri wakubwa hapa duniani. Watu wengi wanapokea ushauri kwetu, wameinuka, wameangaza, wamepokea hekima ya Mungu. Leo wamekuwa watu wakuu. Unasubiri nini rafiki yangu? Pata vitabu kwetu, pata ushauri kwetu, maisha yako utakuwa ni nyota inayong'ara hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Yesu anawapenda na anataka mng'are kama dhahabu hapa duniani. Asante sana. Thank you for watching.